Ya ayuhan nasu, enyi watu. Kila mtu aya hii inamkhatib, inamhutubia. Ya ayuhan nasu ittaqu rabbakum, mcheni Bwana wenu mlezi, enyi watu. Wakhshau yauman, na iogopeni, kuna mcheni na muogopeni. Sawa, ni vitu viwili tofauti, kucha na kuogopa. Sawa? Kwa hiyo Mwenyezi Mungu hapa anatumia maneno yote mawili, mcheni Mungu na ogopeni siku. Tumeelewana? Mcheni Mungu, kumcha Mungu ni kufanya, kutafuta vitu vitakavyokukinga na adhabu ya moto, wiqaya, kutafuta wiqaya tu bainaka wa baina adhabillah, ile ndio inaitwa nini? Kumcha Mungu. Na watu wengine wakasema kama alivyosema Imam Ali, kumcha Mungu ni mambo matano. Kumcha Mungu ni mambo matano. Jambo la kwanza, alkhawfu minal jalili, inaingia hofu sasa, kumuogopa Mungu. Cha pili, wal amalu bitanzili, kuishi kwa mujibu wa Qur'ani na Sunna. Cha tatu, kabla hicho, walqanaatu bilqalili, na kutosheka na cha halali japokuwa kidogo. Na cha nne na cha mwisho, walistidadu liyaumir rahil, kujiandaa na siku ya mwisho. Mambo mangapi hayo? Manne. Kuna watu wanasema hiyo ndio takwa. Ukiwa na mambo hayo manne, wewe ndio mnamcha Mungu. Cha kwanza, alkhawfu minal jalil, kumuogopa Mungu zaidi kuliko unavyokiogopa chochote. Kuna vitu sisi tunaogopa? Tunaogopa njaa, tunaogopa kuumwa, tunaogopa kufukuzwa kazi, tunaogopa kupigwa talaka na kuachwa kwa mwanamke, na mwanamume wakati mwingine anaogopa kutupwa, maanake mwanamke anaachwa, mume anatupwa. Mwanamke anafanya anaachwa, mwanamume maana anakataliwa, sikutaki. Miongoni mwa mitihani, siku unaamka mkeo anakwambia baba sikutaki. Kuwa mpole, kuwa haya. Kuna watu wanaogopa kuachwa wanawake, kuna watu wanaogopa kutupwa, ndio kukataliwa. Ndio mwimbaji mmoja zamani anasema kukataliwa kubaya kubaya, mwacheni ya babaike. Kukataliwa kubaya, mwacheni. Kisha amkiwa mtu siku moja, mtu mzima hivi akaamkiwa na watoto wadogo, shikamoo, akaambia mama yenu anitaki. Ndio marhaba hiyo. Shikamoo baba, mama yenu anitaki. Sawa, muulizeni Mursalina, kisha swalisha rakaa tano. Nilipomfatafata akanambia nyumbani bwana, nimeambiwa kila kitu unanipa, lakini sikutaki imamu. Mimi Kichangani yote naiswalisha pamoja na Kichangani, mimi soma maamuma Kichangani, sikutaki. Hapo kama una dua hapo unafeli. Sawa sawa. Kwa hiyo takwa ni mambo hayo. Jambo la kwanza, alkhawfu minal jalili, alkhawfu kumuogopa Mungu zaidi ya kila unachokiogopa. Unaogopa vitu vingi sana, vyote viwe vidogo, sawa. Na leo utaona watu wengi wanaingia katika matatizo na makosa kwa sababu hawamuogopi Mungu. Wewe ukimwona mtu anakula rushwa, ujue hamuogopi Mungu. Ukimwona mtu anakula hongo, hamuogopi Mungu. Mtu anakula mali ya yatima, hamuogopi Mungu. Mtu anaongopa, hamuogopi Mungu. Kwa hiyo kuna kuogopa Mungu, hicho cha kwanza. Lazima muogope Mungu. Mungu atujalie katika hao sana.
Ha? Anakula mali za wakfu na sadaka, hamuogopi Mungu. Anaambiwa na sadaka hii ya kujengea msikiti, hamuogopi Mwenyezi Mungu. Basi hata hizi biashara, utaona mtu anafanya biashara ya ovyo kabisa, Mungu ameikataza, kuanzia kuuza miili, kuuza pombe, kuuza unga, kuuza bangi. Sawa, huyu amuogope Mungu, anaogopa njaa na umaskini, anaogopa njaa na umasikini. Umasikini na njaa vinatisha sana, vinatokea mtu anafanya chochote tu. Mwenyezi Mungu atuwezeshe kupata riziki, semeni amin. Manake kukosa bwana, kukosa ni kitu kibaya sana. Unaamka asubuhi huna, kwanza amani inatoweka. Moja katika vitu vivinjifu vya amani ni kukosa. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliposema amani akataja vitu vitatu. Man asbaha minkum aminan fi sarbihi, tumeelewana eh? Muafan fi jasadihi walahu qutu yaumihi kaannama hizat lahu dunya biasriha. Anasema mtu aliamka asubuhi ana amani katika mambo yake, lakini ana afya katika mwili wake, na cha tatu anao mkate wa siku yake ile. Huyu sawa na mtu alipewa dunia na vilivyomo duniani vyote. Mwenyezi Mungu atujalie katika hayo vitu vitatu tu, amanu sirbi au amanu sarbi, yani mambo yako yote yakawa yametulia, yametuama, cha kwanza. Lakini cha pili mzima, umwi umwi, na mtihani mkubwa kwenye kuumwa jamaa. Mmoja katika wanachuoni anasema al-afiyatu tajun la ya'rifuha illa al-mardha, afya ni taji, ni krauni ambayo mtu anayo kichwani kwake, hajui thamani ya krauni ile isipokuwa mgonjwa. Isipokuwa ukitaka kujua kwamba hii afya ni taji, afya ni neema, umwa. Mwenyezi Mungu atupe afya. Ndio mara nyingi tuombe unaswali katikati ya sijida mbili unasema rabbi ighfirli warhamni wajburni warzuqni waafini waafu anni, unaomba afya baba na mambo mengine. Mungu atujalie katika hapo. Kwa hiyo kumuogopa Mungu, na cha pili katika takwa, wal amalu bitanzili, amalu bitanzili, yani maisha yako yote yatawaliwe na Qur'ani na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Usiseme, usifanye, usiamue chochote unachokifanya, unaiuliza Qur'ani na unamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio wale watu Mungu anawasifu, inna lillahi ahlina minan nas, inna lillahi ahlina minan nas, Mungu ana watu wake katika watu. Yaani sisi watu wengi kuna kipote hicho au kikundi kidogo hicho kinaitwa watu wa Mungu. Maswahaba wakamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni wakina nani hao? Akasema hum ahlul Qur'an, hum ahlul Qur'ani wa khassatuhu. Anasema hao ni wale watu wa Qur'ani, nao ni wale watu special. Mungu anasema hawa ni special people, ahlul Qur'an. Man hum ahlul Qur'an? Alladhina yuamiluna alqur'ana, wakati wote wao wanaishi kwa kuangalia Qur'ani inataka nini, Mtume anataka. Haimaanishi kwamba uache makelipo kundi hilo halitaki chochote, lenyewe linataka nini? Qur'ani tu. Wanaitwa ahlul Qur'ani, wapo Qur'aniyuna, wao wanajiita Qur'aniyuna. Hata kuswali au Qur'aniyuna wanaswali swala moja tu au rakaa mbili, kitu kama hivyo. Kwa sababu gani?
Ndani ya Qur'ani hakuna utaratibu wa rakaa mbili alfajiri, hakuna utaratibu wa rakaa nne ya dhuhuri, hakuna utaratibu wa rakaa nne alasiri, na hakuna utaratibu wa rakaa tatu magharibi na rakaa nne isha. Mle imesema tu aqimu salata wa atu zaka. Tumeelewana eh? Kwa maana hiyo hawana haja ya hadithi wao. Kwa hiyo kuswali ni nini? Basi wanashindwa hapo. Tukwambia, je, wapi imeelezwa katika Qur'ani kuna atahiyatu, samia Allahu liman hamida? Tukifikana huko tena tunamwagana huko
Achana.
lakini wapo na najua wapo, mshakuwahi kukutana nao. Yeye hoja yake ni Qur'ani tu na haijui vizuri wengine vizuri. Tumeelewana? Na ndio maana mavurugu vurugu hata humo katika mitandao humo. Kitu kidogo mtu anakusomea Qur'ani wala haijui, kaona msafu wa Sheikh Abdallah Al-Farsi pale anafasiri, twende. Tukisema wal amalu bitanzili, maana yake al amalu bil Qur'ani wa ma jaa minan nabii sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ndani ya Qur'ani zipo amri zinazoonyesha tumfuate Mtume Muhammad. Sawa? La yu'minuna hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum. Mungu anamtia mtume katika Qur'ani. Wama atakumur rasulu wama nahakum anhu laqad manna Allahu 'alal mu'minina idh ba'atha fihim rasulan minhum yatlu 'alayhim wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba. Ni Muhammad huyo. Sijui mnaelewa? Kwa hiyo Qur'ani yenyewe inatuambia tumsikilize yeye katika kutufundisha hiyo Qur'ani na kutufundisha dini yetu.
Laqad jaakum rasulun min anfusikum.
Tumeelewana? Na aya ziko nyingi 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 sana. Yatlu alaykum ayatihi wa yuzakihim wa yuallimuhum alkitaba, alkitaba alquran wal hikma sunna. Umeelewa? Sasa haya, hicho cha pili. Cha tatu, walqanaatu bilqalili, na kutosheka. Kutosheka na halali yako japo ndogo. Hapo pagumu hapo. Watu hawatosheki na vya halali, wanataka viongezwe, na ndio maana utaona sasa mtu anafanya kibaya biashara, nakumpa bwana kitabu changu hichi, nenda kaniuzie hichi kitabu 20,000, 1000 chukua wewe, 19 niletee. Yako katika bei ni ngapi hapo? Mmelala. Kauze kitabu 20,000, 19 zangu, yako moja. Leo Shabani umelala sana. Na ulalaji huo ni wa hatari, ukiweka miguu hivyo tutakimbizana sasa hivi hapa. Msalieni Mtume Muhammad. Sasa ukishaambiwa hivyo unajikuta kwamba moja ndio ya mwenye kitabu, 19 zako, au unabadilisha kabisa, zote zinakuwa zako, wewe unampelekea maneno, unampelekea maneno. Nakumbuka mimi wakati naanza maisha, niliwahi zamani kununua kijigari kimoja hivi, nikampa ndugu yangu mmoja, sawa. Nikaambia bwana, hii gari tumenunua ili tutononoe. Sasa nenda kafanye kazi, kafanye mimi nipate na watoto wangu, wewe upate na watoto wako. Kwa vile mbovu hii, fundi naye afanyaje? Apate hii umumu. Na kwa kuwa ni mbovu, muuza spare naye apate umumu, sawa. Na kwa vile ni mbovu, trafiki naye apate umumu. Na kwa vile makaratasi hayajatimia, na serikali ipate umumu. Huo ndo mgao wetu. Haya, Fatiha, nenda kafanya kazi. Wa kwanza kupata mimi, wa pili yeye na watoto wetu.
Lakini na mafundi nao wamumo umo, na trafiki umo umo, na serikali imo umo umo. Basi kwa kila kazi kifanyika kila siku akija anaambia, ah bwana leo trafiki. Naambia hamna neno. Najua trafiki yumo. Tunafanya fanya kazi, bwana fundi si, naambia sawa. Mimi sina wasiwasi, fundi yumo humo. Mara bwana nimekamatwa na majembe. Mmemalizana vipi? Ni kidogo. Sawa. Sasa kwa kila siku naambia mbona mimi simo humo? Haya wenzangu wote najua wamo. Lakini sasa haijatokea hata siku moja bwana. Na leo wewe chako chiwekwe hichi hapa. Basi bwana, hii kazi imekushinda. Tumsalie Mtume Muhammad. Hadhihi hiya al-aish, maisha yako hivyo. Ndio walqanaatu bil qalili. Walqanaatu, umeelewa bwana? Nyie watu wa boda boda, wewe upate na mwenyewe apate, na trafiki apate, na siku moja zipotee. Vitu vya kawaida. Iko wapi hela, mbona sione leo siku hiyo? Kwa sababu ndio mgawanyiko wa riziki. Riziki siku nyingine unaipata inaponyoka, lakini na mwenyewe apate. Jamaa, mgao ukiwa mwingi ndio Mungu anapenda. Sawa? Kuna watu wanaitwa madistributor. Mungu anawapenda sana. Ukipata hela hivi unagawiana. Umesikia Shabani? Hata ukipata buku, unaambia buku hapa katika hii 1000 zangu hapa mie, weka hata nyingi zangu 600 zinabaki hapa, zile 400 wape wenzio. Wallahi kesho unapata tena. Wallahi. Lakini ukichukua yote, Mungu anasema huyu afai, mchoyo. Atakupa kama mara 4, mara 5, mara 6, upati tena. Mwisho, mimi mbona nafanya kazi sipati? Nafanya kazi si? Unaanza kujiongopea. Au kuna chuma ulete? Chuma ulete we mwenyewe. Kwa sababu chuma ulete. Kuna watu wanajipa wao kwa wao. Anatoa mfuko huu anatia huku. Wewe ndio chuma ulete. Ukipata mwaga. Leo nawaambieni, chenye kutumika ndicho chenye kubariki. Maana kubariki chenye kuzidi. Siku zote kinachotumika sana ndicho kinachozidishwa. Abdul Jabari, umeelewa? Masala ya sina sina haifai. Mwaka jana si hapa niliwahi kusema, mtu anapiga sana huyo. Ni mbloki huyo. Tuache. Sawa? Mwaka jana niliwahi kusema hivi, mnisikilize vizuri. Hivi kati ya ng'ombe mbuzi na mbwa, anayezaa sana nani? Mbwa. Anaeliwa nani? Hivi kwa akili ya kawaida katika mgawanyo huo, tukitembea barabarani tunatarajia kuwaona wakina nani wengi kati ya mbuzi na mbwa? Mbwa. Lakini nawauliza, mkitembea mnaona mbwa wengi au makundi ya mbuzi? Labda mjanielewa. Jamani, mbuzi mimba yake anazaa mtoto mmoja, wamezidi wawili, mmoja mwisho. Aina wako wapi wafugaji hapa? Sawa sawa. Mbuzi anazaa mtoto mmoja au wawili. Wapo wa bahati mbaya watatu, nadira. Na sheria inasema annawadiru la hukma alaiha, vitu vinavyokuja nadira nadira havizingatiwi katika mahakama. Sisi tunataka vitu vya kila siku bwana, ndio sheria. Umempa mtu lifti siku moja katapika, kesho umpi. Leo tu nadira, bahati mbaya katapika, kesho akamwambia niache faya, mpeleke. Mswalie Mtume Muhammad. Sasa mbuzi tufanye basi watoto watatu kama anavyotaka Sheikh Rama. Watoto wangapi? Mbwa yani amna saba. Yani ukiona mbwa ana mimba Amna amna saba, kama paka vile. Hiyo ndo amna amna nakwambia. Lakini iko siku akicharuka, kama alifanya kazi vizuri ile, watoto 16 mama mbwa anazaa. Mimi nimefuga fuga sana vidudu, hasa paka. Paka bwana, ukimwona na mimba, mimba ya kawaida tu. Sasa ngojea aendelee ba. Akitoka pakuweka mguu na nyumbani, unapaka kuwatia majina tu. Wewe utaitwa Nusura, cha kiume utakiita wewe utaitwa Saidi. Alafu mwingine kama kuna mtu mpendi pendi huko anaitwa Muhsini. Huyu jamani ndo Muhsini. Cheusi kile kipaka cheusi. Huyu ndo Muhsini wetu ndani ya nyumba. Wanazaliwa wengi. Sawa? Lakini kwa sababu hawaliwi wale mbwa, labda kule mkoa mmoja wanakula kidogo. Lakini zamani pia siku hizi hawali. Wale kajimbwa kanyeka alikuwa kadogo. Mnajua kisa cha kajimbwa? Walitoka watu Dar es Salaam walienda mkoa fulani, wakakaribishwa supu, walikuwa wengi. Walikuwa na njaa, wakanywa ile supu vizuri, wakashiba, wanajipepea upepo. Akaja mke wa mwenyeji wao akaambia, mmeshiba baba? Tumeshiba. Tusameheane, kajimbwa chenyewe kalikuwa kadogo. Walitapika.
Jamaa kaja kalikuwa kadogo.
Kadogo sana kajimbwa. Tumeelewana? Haya, hiyo tunachangamsha changamsha mnalalalala. Na najua kuna wengi wanakuja wanafuata hizo. Na hapa zikauki ziko za kutosha. Tumeelewana? Sasa mbuzi anazaa watoto watatu. Mbwa anapiga mpaka 16. Lakini mbuzi watabaki kuwa wengi kwa sababu wanatumika. Kwa sababu wanaliwa kila siku. Hata ukienda mbugani, sawa, kuna wale wanaitwa pofu. Unajua wale wanyama wanaitwa, wanaliwa na wanyama wote porini kule, simba na wala. Tizama idadi ya simba na wale. Na yule pofu anazaliwa mmoja tu. Mama pofu anazaa, lakini simba anawala wale mpaka anatoa macho hivi. Wanampitia hivi, anasema kesho. Sawa? Simba anazaliwa wengi simba. Simba watoto wake kwa wanakuja mama simba watoto kama hivi nyinyi hapa. Simba mmoja ndio watoto wake hapa. Kama paka vile. Allahu Akbar. Lakini yule pofu anazaliwa huyo. Basi simba wanawala wale na wale machita, machui, sawa, mataiga wale, mbwa mwitu, mpaka fisi naye anashiriki kuwala wale, lakini hawamalizi. Na wakiondoka wale wakienda hivi milioni, wengine wanarudi hivi milioni 2, kwa sababu ndio wanaliwa kule. Sasa na wewe ukitaka ufanikiwe, kama una ilmu fanya kazi ya kusomesha, haishi. Kama una pesa kula na wenzio, hazishi. Mungu atakupa kila siku. Leo natoa kodi nyingine hiyo. Unapata hela unakula peke yako. Mungu akupi. Sawa? Na siku ya kuzitoa hizo anakuja na staili mbaya sana. Anakuletea majambazi au anakuletea moto, unakula zile. Au anakuja mzee mmoja anaitwa TRA, anakupigia hesabu sasa. Aanzi mwaka huu, anaanza miaka 20 nyuma huko. Lazima uanze kubabaika. Tumeelewana? Ittaqu rabbakum, mcheni Mola wenu mlezi. Wakhshau, na iogopeni, yauman, siku ambayo la yajizi walidun an waladihi, hato mtosha baba kumtosha mtoto wake, wala mauludun, wala mtoto hatomtosha, huwa jazin, si mwenye kumtosha, an walidihi, babake. Yani siku hiyo hakuna kutoshana kati ya mtoto na baba. Baba kama vile anavyomsaidia mwane huku duniani, kule hakuna kumsaidia.
Hivi sasa tunazaa ili watoto tufanye peponi, akhera hawatotusaidia. Ndio asema hiyo siku mbaya sana, kwa sababu ni yauma yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa sahibatihi. Ukitaka msikimbizane na mtoshane, kila mmoja afanye, ndio Mungu atawakutanisha. Sawa, kila mmoja afanye, baba afanye, mtoto. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja alitoka akawaambia watu wake, akawaita kwa majina, ya Abbas, ewe Abbas ami yangu, wewe Fatima binti yangu, wewe sijui nani ndugu yangu. Aliwaita kwa majina, kaitafute hadithi hiyo. Akasema la yaatuni nnasi bi'amalihim wa ta'tuni biansabikum, wasinijie watu siku ya kiyama kwa matendo yao mema, nyinyi mkajileta kwangu kwa nasabu zenu na ukoo wenu kwangu, kwa udugu. Man abtaa bihi amaluhu lam yusri bihi hasabu, mtu ambaye matendo yake hayakumharakisha kuingia peponi, basi nasabu yake haiwezi ikamharakisha kuingia motoni peponi. Maana hiyo jamani, usikae eti mimi kwa sababu babangu anaswali nitaingia peponi na nani? Na baba. Hiyo huku kama babako polisi atakuja kukutoa kule. Sasa jamaa, yule mtoto wangu kule. Na ndio maana utaona hapa tu duniani tukiondoka hapa, hata kama tumekuja kutoka tumbo moja, maanake tumbo moja linaweza zikazaliwa watoto chungu mzima. Leo nimekutana na mzee mmoja anasema wallahi nakupenda sana. Anatokea maeneo kanitajia huku Biharamulo. Nimekutana naye saa 4 asubuhi. Sasa mwanangu nakupenda sana. Mimi Mungu amenipa watoto 28, anasema nilitamani nikupata wewe uwe 29. Angalia mwanamume kafotoa wangapi? Bwana wewe una wangapi? Na umri wako? Shamalizika tena. Kwa sababu kila mtoto mmoja anakuja na miezi 9. Anapiga miezi 9 mara 28. Muona mwanamume huyo? Ye mie? Sikumuuliza tena. Mimi nikabaki kujitizama mie na vile vitoto vyangu, kasa haya tena haya. Watoto kila mmoja kaja na tumbo lake. Wote wamekuja, wengine saa nyingine tumbo hili moja. Naye mzee wangu pia yuko hapa hapa msikitini hapa hapa anaswali. Siku moja ananiambia mimi Mungu amenipa watoto 25, kamchukua huyu mmoja, 24 wote ninao. Yaani ana timu ngapi huyu? Mbili. Akizimwaga hapo zinacheza. Zamani watu walikuwa wanazaa kwa sababu walikuwa hawali chipsi. Alafu walikuwa wanalala mapema. Walikuwa hawali chipsi na wanalala mapema. Baada ya Isha tu mtu anaenda kushughulika na habari ya kuzaa.
Sallu ala nabi.
Wewe unaswaliisha hapa alafu unapita kwa Alhabibi unywe kahawa, toka kahawa si unampigia simu sijui nani, si rudi nyumbani ndo sunna.
Kuna mpira bado hajaenda kuangalia.
Sikwambii sasa siku kuna mchezo unaitwa vitasa.
Hamna kulala.
Huwezi kulala. Vitasa vinapigwa saa 8 za usiku. Nini mfike? Basi sisi tukaharibu biashara za watu. Hebu laleni mapema jamaa, Unapata nishati. Umesikia mzee Mwinyi? Unalala mapema. Na kama una kazi zako usiku unamuuliza mwenzio, vipi niendelee au tulale? Sawa? Mpaka uruhusiwe, endelea. Unaendelea na kazi zako za usiku. So unajiendelea endelea tu na mambo yako. Huyu mwenzio akakufuata wewe kutoka kwa babake huko. Na shughuli ya mazungumzo yenu usiku, sawa? Haya. Narudia pale kwamba siku ya kiyama hakuna kutoshelezana, baba kumsaidia mtoto wala mtoto kumsaidia baba yake, hata kama mlikuja pamoja kule, kila mmoja na mipango yake. Wala taziru waziratun. Na wapo wachache wataruhusiwa kuwaombea watu, wapo Chache labda hivi. Yushafiu Allahu yaumal qiyama athalatha, Mungu atawapa uombezi siku ya kiyama watu wangapi? Wa kwanza al-anbiya, mitume wanaweza kuwaombea watu wao. Hebu mtume wetu Dar es Salaam hapa nani? Muhammad atatuombea hivi tunavyompiga madongo? Nitakupa habari ya mtume. Bwana anasema Muhammad. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Rabia al-Aslamia. Rabia al-Aslamia. Sawa. Siku moja alipata bahati tu mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa anampenda sana. Akamwambia Rabia, niombe. Niombe ya Rabia, niombe. Yaani wewe unapata bahati na Mtume anakuambia niombe. Rabia akamwambia as'aluka murafakataka fil janna. Hakutaka gari, hakutaka nyumba, hakutaka kuoa nyumbani kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anataka nini? Pepo. Mtume akasimama kidogo akamtizama, akamwambia awalaisa dhaka, huna lingine Rabia? Rabia akang'ang'ania akamwambia huwa dhaka, mimi nataka pepo. As'aluka murafaqataka, naomba urafiki wako wewe na wewe peponi, sitaki kitu kingine. Huna lingine? Akaambia la, huwa dhaka, nataka mimi niwe mwenzio peponi. Sikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam anamjibu Rabia al-Aslamia, akamwambia fa'inni ala nafsika bikathrati sujudi.
Sallu ala nabi.
Gonga basi. Fa'inni ala nafsika bikathrati sujudi, akamwambia nitakuombea, lakini wewe nisaidie mimi wewe mwenyewe kwa kuswali sana. Haya, Mtume yupo hapo, uende na swala zako bikathra nyingi, zikae vibaya baya. Mungu anasema anazo nyingi huyo, sio unakwenda mikono mitupu. Mtume, nimekuja mimi nilikuwa pale karibu na msikiti wa Kichangani, ambaye ningoje huku bwana wewe. Huyu Mungu achezewe. Allah Allah jamani, swala. Allah Allah, swala. Swala. Nenda leo kafikirie swala. Tumeelewana? Anaambiwa fa'inni ala nafsika bikathrati sujudi. Swahaba ambia mpaka kukaa peponi na mimi bila swala nyingi haupo. Kwa hiyo yushafiu Allahu yaumal qiyamati thalatha, Mungu atawapa uombezi siku ya kiyama watu wangapi? Watatu. Wa kwanza al-anbiya, mitume watapewa nafasi ya kuombea nyumati zao. Wa pili al-ulamau, hawa wanachuoni tunaowatukana tukana kila siku. Hapo natulia kidogo. Al-ulamau, wanachuoni, huku siangalii sana. Kwa nini? Mwanachuoni mpe heshima yake. Mwenzio anapewa nafasi ya shafaa, usimchukulie poa. Ukimwona mtu ana ilmu na anaifanyia kazi, huyu mambo yote yakikaa vizuri naye ataambia, hey mzee, ulifanya kazi vizuri. Jamaa wa Magomeni hao, tizama unaye. Bwana, ukiwa unamtukana tukana akuchukui. Utaona wewe unaonyesha kidole anaangalia, alafu anamchukua wa nyuma kule. Mungu huyo hapa. Na watatu ashuhada, mashahidi waliokufa vitani. Watu watatu Mungu anaenda kuwapa uombezi siku ya Kiyama. Sasa kama baba hapo anaweza kupata nafasi kwa mtoto, au mtoto anaweza kupata nafasi kwa nani? Kwa baba. Sallu ala nabi. Basi akasema wala mauludun huwa jazin an walidihi, na wala mtoto si mwenye kumtosha baba yake shay'an, kwa chochote. Inna wa'da Allahi haqqun, hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu ni kweli imethibiti. Fala taghurrannakum alhayatu dunya, yasiwadanganyeni maisha ya dunia.
Yasiwadanganyeni maisha ya dunia ni udanganyifu tu, yasiwadanganye. Wala taghurrannakum billahi algharur, na wala asiwadanganyeni kwa Mwenyezi Mungu mdanganyifu mno. Mdanganyifu, wanasema hapa gharur ni mdanganyifu mno, ambaye ni nani? Shetani. Dunia isiwahadae na wala shetani asiwahadae. Kuna wengine wanasema algharur, yale matamaniwa yasiyokuwa na matendo. Kuna watu wanaishi kwa amaniyu, laisa biamaniyikum wala amaniyi ahli alkitab. Sawa, kwa sababu yeye ni Muislamu tu, anatosheka na Uislamu tu, hana matendo mema, basi anakaa anasema, kwa hivi nilivyo mimi peponi tu. Wala taghurannakum billahi algharur. Anasema hiyo gharur nini? Gharur. Mimi shehe, kazi yangu kuwaambia watu mambo ya Mungu kila wakati. Wala taghurannakum billahi algharur, wala yaghurrannakum billahi algharur. Huyo ni gharur. Nenda kapambane kuipambania nafsi yako. Unawaambia watu na wewe unafanyaje? Unafanya. Lima taquluna ma la taf'alun, kabura maqatan 'inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Fanya, sema, sema, fanya. Na mfano mzuri ni nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye na utume wake alikuwa na haja gani kuswali? Na kisha kasemewa kuna aya nzima, inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu ilayk wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansuraka Allahu nasran aziza. Allah, maneno ya mtume haya. Tumsalie Mtume Muhammad. Wa kana fadlullahi alayka azima wa innaka la'ala khuluqin adhim. Unaona miadhimu hiyo yote ya Mtume Muhammad. Lakini alikuwa anaswali, anafunga, ikija kumi la mwisho kama hivi anahama nyumbani, anahamia msikitini. Yashuddu miizara wa yahjuru ahlahu wa yastayqidhu ahla. Alikiswali mpaka miguu ikavimba, kama anavyosema Said Jafar Barazanji. Kuna watu wanasema Barazanji ya uongo. Sasa si na neno hili hapa la uongo. Anasema ahya duja zamana Muhammad hatta ishtakat qadamahu almuwarram. Alizihui nyusiku Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ibada, hakulala. Nyusiku za Mtume zilikuwa ziko hai, nyusiku za Mtume zilikuwa ziko macho kwa ibada. Hatta ishtakat qadamahu almuwarram, mpaka miguu yake iliyovimba ilishtaki, alivimba miguu kwa kusimama. Mkewe akamwambia, nini ya Rasulullah unajitaabisha? Alam yaqulillahu subhanahu wa ta'ala laka inna fatahna laka fatahan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama. Mtume alisemaje? Awalam akun abdan shakura, nimeyapata hayo wenzangu wakuyapata, basi mimi siwi mwenye kushukuru, ndo nikae tu, kwa sababu ni mtu wa peponi, ndo nikae tu napambana. Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
na kuswali. Sawa, twendeni tukapambane. Juzi tulimzungumzia habari za mama Sheikh Hisa, mpango wake na fedha zake mpaka 2010 alikuwa akishajenga misikiti kama hii duniani 350. Sasa sijui mpaka alipokufa kishajenga mingapi. Mimi na wewe tukichangishana tu hapa kuhusiana na umeme unakunja uso, huyo Mursalina kaanza tena. Alafu haitoshi kusema yuko mpaka unaenda kukaa kule nje unasema sema. Fanya kwa kujifanyia wewe mwenyewe. Ondoka na fuko lililojaa sadaka, limejaa swala, limejaa istighfari, limejaa nini vingine, swaumu.
Limejaa thawabu za kusoma Qur'ani, fuko lako limejaa kila kitu. Kama alivyosema mwenye Mungu, watazawadu fa inna khaira zadi taqwa, chukueni zawadi za kuja nazo huku, bora ya zawadi ni kumcha nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi nilifikiri nitamaliza aya zote mbili hizi. Basi ya ayuhan nasu, enyi watu, ittaku rabbakum, mcheni Mola wenu, wakshau yauman, na iogopeni siku ambayo la yajzi walidun an baba kumtosheleza mtoto wake, wala mauludun, wala mtoto huwa jazin, si mwenye kumtosheleza an walidihi, babake, shay'a, chochote. Inna wa'dallahi haqqun, hakika ahadi ya Mwenyezi Mungu ni kweli. Fala taghurrannakumul hayatu dunya, yasiwahadae na kuwadanganya maisha ya kilimwengu. Wala yaghurrannakum billahi algharur, na wala asiwahadae kwa Mwenyezi Mungu mdanganyifu mno. Kwa hiyo nimetoa tafsiri mbili za gharuri hapo. Gharuri tafsiri ya kwanza nani? Shetani. Gharur tafsiri ya pili matamaniwa na matarajio ya kuingia peponi pasi na kuitafuta. Sawa sawa. Aya moja inshallah inatutosha. Kesho tutamalizia hilo iliyofuata. Hapa kuna neno wala wakshau yauman la yajzi walidun. Kwa ilivyo walidun kwa lugha ya Kiarabu, Kiswahili chake nani? Baba. Basi na mama pia anaingia Na mama anaingia hapo. Isiwe walidun ni baba tu, na mama pia hawezi kumsaidia mtoto wake. Kwa nini katajwa baba? Kwa sababu yeye ndiyo responsibility wa nyumba, yeye ndio msimamizi. Manake mpaka mama hesabu zake zinapitia kwa nani? Kwa baba. Tumeelewana? Mnaopenda kuoa mjue ukimuoa mwanamke yule, basi akiswali thawabu anapata yeye na wewe, akiacha kuswali madhambi anapata yeye na wewe. Kwa hiyo dhambi za makusudi usizikubali, mwambie zinanitosha dhambi zangu. Au hamjanielewa? Narudia tena vizuri kabisa, ngoja niinuke hivi na kitabu nafunga.
Sallallahu alaihi wasallam.
Narudi tena nyuma. Mnaniona? Kunisikia? Mkeo akiswali unapata thawabu wewe na yeye. Sawa? Akifunga unapata thawabu wewe, akiacha kufanya mambo hayo anapata dhambi wewe na yeye. Tumeelewana vizuri? Mwambie dhambi za makusudi mimi sizitaki. Mchezo wa kuamka unaswali wewe sana, yeye kalala, acha. Na kabla ya Ramadhani ilivyoanza, mimi niliwaambieni kwamba safari hii twendeni tukawaambie na wake zetu tunaowapikisha visheti, vibibi, vipopoo, tuwakumbushe na wao kufanya ibada, kuitumia Ramadhani. Mnakosea wakina baba, mnakosea nyinyi, mnaswali, mnakuja darasani kama hivi, lakini mtoto wa watu kaamka tangu asubuhi, umempa oda, nataka samaki, tena unamtajia samaki wa stereo, samaki wa samaki ni samaki tu bwana wewe. Wewe ukiletewa ubungo utamjua? Ha? Au unanikumbusha kile kisa cha yule kwa yule. Kisa cha nilitoaga mwaka mmoja, kisa cha nani? Kulikuwa na mzungu mmoja na mfanyakazi wake. Siku hiyo kaamka asubuhi kamtuma samaki, nataka good fish. Akaenda yule bwana kahangaika, akaenda Msasani akapata tasi. Mnamjua tasi? Samaki mmoja mtamu sana, mimi ndo samaki namla sana. Lakini sura yake na ngozi yake, ana ngozi nyeusi. Akamleta. Mzungu kamuona, samaki gani? Akaambia huyo tasi. No, no, I don't like it. Simtaki. Sasa yule kisha mnunua na kule alibageni. Kawaida ya nyinyi. Alifanyaje? Alibageni samaki yule, kamnunua kwa 3,000, lakini huku kasema 4,000. Atamrudisha.
Akakaa, ikamjia akili ya Kiafrika pale. Yule kamkataa kwa sababu huyu mweusi. Katoa kisu chake cha mkunjo akamchuna ngozi yote mpaka kichwani, anageuka na kwa rangi nyekundu. Akamletea, oh, this good fish, mimi napenda namna hii bwana. Akamuuliza jina, anaitwa nani huyu? Akamwambia huyu anaitwa yule kwa yule.
Sallu ala nabi.
Anaitwa huyu anaitwa yule kwa yule. Akamwambia kila siku niletee yule kwa yule. Sasa na wewe unaowataka samaki wa stereo utaletewa yule kwa yule. Na kuomba bwana, uwe unamwambia na mkeo anaswali Ramadhani hii apate kusoma Qur'ani, asimame usiku, mpunguzie vile vitu kweli. Lisaimi farhatani, mwenye kufunga na furaha mbili, lakini wahurumieni wake zetu hawa. Unataja vitu lakini umpe na nafasi naye afanye vya kufanya. Jamani, tuna mama yetu Bi Fatma, naye hauli yake leo, na mwanzo mwanzo tulisema tukumbuke tarehe hizi za mama zetu tupate kuwafanyia dua. Sasa Bi Fatma huyu binti Abrahman alifariki na leo ndo tarehe yake. Tusomeni Ikhlas tatu. Ikhlas tatu, mtu mmoja anasema mbona Ikhlas tatu? Ikhlas tatu. Inawezekana swali zuri na wengi hapa mnaweza kuwa msijue kwa nini Ikhlas tatu. Kuna kisa zamani tukisoma, tukienda kwenye khitma unapewa juzu, Unapewa juzu. Alafu yule mgawaji juzu akishamaliza anasema jamani, aliokosa juzu asome qul huwallahu tatu, sawa au zaidi. Basi inaanza khitma inatafunwa pale wenye majuzu, alafu wengine wanasoma qul huwallahu. Baada ya kupigwa kofi lile ambalo linawasumbua watu, maana yake tukusema jamani, basi ndio lile kofi, sawa, ndio shehe anafanya hivi. Basi yule alogawa juzu anakuja kuchukua ile juzu, lakini ukimpa juzu anakupa shilingi au shilingi 10, sawa? Ndio sadaka ya marehemu hiyo, sadaka ya sasa hivi utamaduni ule. Kwa hiyo bwana alitoa alichokuwa nacho, akakusanya juzu zote. Kuna mzee mmoja akamwita, bwana wewe njoo. Vipi? Mbona mimi unipi? Ambia wewe kupewa juzu. Akamwambia ndugu yangu, kusoma wewe mwanangu, mimi ndo nimesoma Qurani nyingi kuliko hao wote walisoma vijuzu pia hawakumaliza, wamesoma karatasi moja moja. Mimi nimesoma Ikhlas tatu, unipi hela vipi? Akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, qul huwallahu ahadu yumathilu thuluthal Qur'an. Qul huwallahu moja ni thuluthi ya Qur'ani. Yani Qur'ani ukiigawa mara tatu, mara ile ukisema qul huwallahu ahadu Allahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, umepata thawabu za juzu 10. Sawa? Ukasema bismillahir rahmanir rahim qul huwallahu ahadu Allahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, umepata thawabu za juzu 10 tena. Qul huwallahu ahadu Allahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, juzu 10 tena, jumla. Ndio maana msiwapinge pinge wazee, waambie ikhlas tatu, maana yake msafu mzima kithawabu, kwa maana yaliyomo katika nini? Qul huwallahu, suratul Ikhlas. Mswalie Mtume Muhammad.
Allahumma salli wa sallim alayhi.
Sawa? Kwa hiyo kama ulikuwa hujui, tunasema sana soma, tusome Ikhlas tatu. Sasa hapa tutapata tatu mara ngapi? Mimi tatu, wewe tatu, wewe tatu, wewe tatu. Misafu mingapi inatoka hapa? Mingapi? Kwa hiyo kila mmoja asome Qul huwallahu ngapi?
Tatu. Tumpelekee Bi Khadija binti Abraham, sawa? Bi Fatma binti bin Abdurrahman.